Ukinuna
Unanuna, unaonesha maumivu.
Kwa hiyo matokeo hayakuhuzunishi?
mimi sihuzuniki sana kwa sababu bado safari ndo imeanza. Lakini tu haikupaswa kuwa hivi kwa sababu tumepata nafasi nyingi tumeshindwa kuzitumia. Mimi nafikiri watu wengi watamlaumu kocha. Mimi nafikiri kocha hana tatizo lolote. Kwa sababu ukiniambia kocha ana shida, kocha hawezi kumshika mguu Mpanzu akamwambia funga hapa. Mpanzu leo amekosa nafasi tatu, clear chance. Sijui umenielewa? Wewe leo unampelekaje mwalimu chance? Labda tuko na substitution ambazo amezifanya. Sijui umenielewa? Maema hakupaswa kumaliza mechi. Sijui unanielewa? Yes. Kwa hiyo hivyo vingine ni bahati tu. Tumekosa wenyewe magoli ya kutosha na nimejifunza kwenye maisha kuna maumivu huwa yanauma kuliko ya mpira. Kwa hiyo hichi ninachokipitia ni maumivu ya kawaida. Ya, kwa sababu kwenye maisha yangu nilikuwa naamini hakuna maumivu yanauma kama ya mpira. Lakini nina experience sasa hivi ya kwamba vipo vitu vinauma kwenye maisha kuliko mpira. Kwa hiyo nimepata tu hope na nina imani kwamba mnyama alishafanya mageuzi mara nyingi sana. Mnyama alishafanya makubwa mara nyingi sana. Usicheke kaka.
Unacheka.
Ananichekesha. Mnyama alishafanya mambo makubwa. Umeelewa? Mechi na AS Vita tunapigwa goli 5 wapi Kongo kule. Mnyama anakwenda robo
Lakini ile ilikuwa ugenini. Unajua mpira wa Afrika hakuna mtu mwenye shaka sana kufunga ugenini. Kila mmoja anajua ni football. Watu wanachohoji nyumbani.
Mbona wao wametufunga sisi nyumbani? Kwa nini sisi tushindwe kuwafunga kwao? Kwani Simba ni mara ya kwanza kushinda ugenini?
Ameshinda mnyama.
Sasa kilichotokea leo ni mistake tu, wachezaji wenyewe wanacheza kana kwamba sijui wana shida gani. Lakini binafsi mimi nimepokea matokeo vizuri.
Umeridhishwa nao.
Kwa namna kundi lilivyo, wapinzani wenu wengine jana wametoka sare na leo hii mmepoteza.
Nimeridhishwa nao.
Unaiona nafasi ya kutinga robo finali?
Wale wanaitwaje wale wametoka sare? Umeona sasa kundi lilivyokaa kimtego. Kuna raha yake kufika robo finali kwa mbilinge mbilinge. Yaani watu wakati nyewe wanawakatia tamaa, ndio unakuja ule msemo usimkatie mtu tamaa. Kwa hiyo safari bado. Safari bado, ndio maana unaniona niko happy, niko na furaha, niko na nini. Kwa hiyo furaha yangu msijaji sana. Kwa hiyo tuendelee kusupport timu kama ambavyo ipo. Tuendelee kupambana na timu. Bro, ulitaka nitoke hapo? Unataka hivyo?
Unagaragara chini.
Nishalia sana.
Kim Mziwanda lala chini matokeo ya Simba.
Umeona huu mwezi kaka? Umeona huu mwezi? Nimelia sana. Kwa hiyo hata machozi sina. Nimelia kweli kweli.
Yashaisha.
Kwa hiyo binafsi najua kwamba mpira unauma ndio, lakini yapo maumivu yanauma zaidi ya mpira. Yeah.
Kwa hiyo poa poa.
Sasa hivi naona tu ni kawaida, ni kawaida. Kwa hiyo sina mashaka makubwa sana na Simba. Mimi naamini Simba watavuka hapa. Hizi kisiki Simba atakivuka.
Kwenye hizi mechi za kwanza za hatua ya makundi tumeona wawakilishi wetu wote wanne, Simba kapoteza, Singida kapoteza, lakini Azam FC naye amepoteza. Young Africans pekee kafungwa tayari.
Azam kafungwa.
Young Africans pekee ndio amefanikiwa amecheza saa 10.
Azam amecheza sasa hivi saa moja.
Shika naye, shika naye.